Viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, wageni waalikwa wote, watumishi wenzangu ambao mmeaminiwa kwenye nafasi mbalimbali za usimamizi wa uchaguzi. Kama nilivyosema awali ama nilivyotangulia kutoa maelezo ya awali, ni kwamba serikali yetu ama halmashauri yetu pia inatarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba, na uchaguzi wa serikali za mitaa unatangulia uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Kwa hiyo kama msimamizi wa uchaguzi ninawajibika kufanya matendo kadhaa wa kadhaa, ikiwemo hili la leo ambalo tunakaribia kujulishana nini kinachoendelea. Awali mtakumbuka tarehe 16 niliwashirikisha vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini, nikatoa tangazo la mipaka na maeneo ambayo yatashiriki uchaguzi. Nina imani bado mnakumbuka ni maeneo yapi yatashiriki uchaguzi. Kwenye halmashauri yetu tuna mitaa 94 ambayo itashiriki uchaguzi, lakini tuliwaeleza ni kwa nini 94 na 95 kama ilivyokuwa. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024, ikiwa ni saa 8:30, ninaomba kutoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa serikali wa mwenyeviti na wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa katika mamlaka ya miji za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa ikiwa ni siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe za siku za uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga pia kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi. Ndugu washiriki, tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 551, 552, 553 na 571, 572, 573 na 574. Uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Jambo la pili ni muda na sehemu ya kujiandikisha wapiga kura. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni ya 10 na tangazo la serikali namba 574 mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Jambo la tatu, muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya tangazo la serikali namba 574, uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mitaa na vituo vingine vilivyoelekezwa katika mitaa husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura.
Kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 13 tangazo la serikali namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito kwa wagombea. Ndugu washiriki, bila shaka wagombea mara nyingi huwa wanaidhinishwa kwa mujibu wa sheria na vyama vya siasa. Kwa hiyo wagombea mbalimbali kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa mtaa na ujumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi kama kanuni zinavyoelekeza. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya tangazo la serikali namba 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Novemba kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sasa kuna maswali inawezekana watu wakawa wanajiuliza, lakini vyama vyote na wadau watapewa kanuni ili wajue msimamizi wa uchaguzi anayeongelewa ni nani au maana yake ni nini. Hii imefafanuliwa kwenye kanuni. Uteuzi wa wagombea. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 18 ya tangazo la serikali namba 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 23 ya tangazo la serikali namba 674, kwa mujibu wa kanuni namba 23, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 mwezi Novemba hadi tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2024, na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi wa pingamizi la uteuzi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kanuni namba 23 kanuni ndogo ya 3 ya tangazo la serikali 574, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 mwezi wa Novemba mpaka tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 2024, na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 Novemba. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 27 ya tangazo la serikali namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024, na kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Baada ya kutoa hayo mambo muhimu kama maelekezo, ninaomba nimalizie kwa kusema ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria ya kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa kama nilivyosema awali, wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko la wanawake na wanaume, na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake. Hivyo Wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaowaongoza. Viongozi wetu wa dini na waombeni sana. Pengine nitawaandikia barua rasmi, lakini kwa sababu mmehudhuria hapa, ninawaomba mtusaidie kwenye swala la uhamasishaji wananchi kujitokeza kwenye kujiandikisha, kwa sababu huo ndio msingi wenyewe. Na elimu ninayoitoa hapa ni kwamba tuwe na kauli moja ya kwamba wananchi wote kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba yetu wana haki, isipokuwa tu wao wamezingatia yale matakwa na masharti ambayo yameainishwa ya kushiriki kwenye uchaguzi, kuchaguliwa na kuchagua, na wote wanawajibika, mgombea au sio mgombea, bali tu ni mwananchi wa mtaa husika na mkazi wa manispaa anatakiwa ajitokeze ajiandikishe, kwa sababu hata mgombea ili aweze kushiriki kama mwananchi mwingine anatakiwa ajitokeze ajiandikishe. Lakini ili ajitokeze kutambulika na kugombea pia anatakiwa ajitokeze aombe fomu kwa utaratibu ambao umewekwa kwenye sheria kama nilivyosema. Lakini la kuhimiza sana hapa ni utofauti wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu na masharti yake. Uchaguzi mkuu tunatarajia tutapewa maelekezo hivi karibuni ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Sasa ile mwananchi asije akaichanganya na taratibu za serikali za mitaa ambazo zinatuelekeza kufanya uandikishaji wa wapiga kura kwa utaratibu ambao umewekwa kwenye kanuni. Maana yake ni nini? Ili aweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa lazima ajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura ambalo tarehe nimeziainisha. Lile lingine ni uboreshaji wa daftari kwa ajili ya kumwezesha pia kupiga kura kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2020 na ngapi? 25, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakatofautisha haya madaftari mawili ya uandikishaji ili tuweze kupata wananchi wengi bila kujichanganya kwamba mimi nimeshajiandikisha kwenye ile daftari lingine. Lakini uzuri ni kwamba sisi Songea au mkoa wa Ruvuma bado hatujajiandikisha kuboresha daftari la lile kubwa. Kwa hiyo tutakapofikia tarehe hii, tunaomba sana matangazo tutayapitisha, lakini kwenye madhehebu yetu ya dini waumini kule wanawasikiliza nyinyi viongozi wa dini zaidi, lakini na sisi tutashirikiana na nyinyi katika kutoa hiyo elimu. Lingine ambalo ni la muhimu sana, ambalo miaka ya nyuma limetuletea shida kidogo, watu wanaweza wakajitokeza kujiandikisha, lakini pia wasijitokeze kupiga kura. Kwa hiyo hii ni kampeni maalum, tuiendeleze. Uzuri ninatoa tangazo hili leo tarehe 26 ikiwa ni siku ya tatu au siku ya nne, nafikiri Mheshimiwa Rais bado yuko kwenye eneo letu la mkoa wa Ruvuma, na mmemsikia kote alikopita anahimiza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ni sisi ni wakina nani ambao Amiri Jeshi Mkuu anasisitiza tujitokeze, na sisi bila shaka tuna wajibu hivyo hivyo wa kutoa elimu na kuwasisitiza na kuomba wananchi waweze kushiriki kwenye uchaguzi huu ambao unajenga msingi wa serikali itakayotuongoza kwa miaka mitano mingine panapo majaliwa, kuanzia Pale matokeo yatakapokuwa yametolewa kwenye ngazi ya serikali za mitaa, na baada ya hapo tutajenga tena serikali nyingine kwa maana ya madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu, lakini tunaahidi sisi wasimamizi wa uchaguzi tutatenda haki kwa mujibu wa sheria. Penye jambo lolote hapakosi changamoto. Mlango wangu uko wazi pale ambapo kutakuwa kuna jambo la kuchangia, la kushirikishana, la kushauriana, mlango wangu uko wazi na tutawaelekeza ofisi maalum ambayo itakuwa imetengwa kwa ajili ya msimamizi wa uchaguzi. Lakini kuna mambo ambayo inawezekana kwa majukumu yangu nikawa sipo, lakini yanaweza karatibiwa na wasaidizi wangu kwa maana ya afisa uchaguzi, lakini na wasimamizi wale wa uchaguzi kwenye ngazi za kata kule na mitaa pamoja na ngazi ya halmashauri.